إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وقال الله سبحانه وتعالى: لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتولى فإن الله هو الغني الحميد. أيها الناس عباد الله، أما baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote nawahusia ndugu zangu katika imani na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'an juu ya yale aliyotuhadithia na kutusimulia kuhusiana na visa vya waja wake waliotangulia, bilkhususi waja wake wema. Anatueleza Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, kwa hakika imekuwa katika masimulizi yao kuna ibra kwa wale ambao watakuwa na akili, kwa wale ambao wenye akili. Ma kana hadithan yuftara, na anaeleza Allah subhanahu wa ta'ala, na hayo masimulizi si masimulizi yenye kuzushwa au kubuniwa, wala si hadithi za paukwa pakawa, bali ni hadithi ambazo zipo na Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia juu ya uwepo wa hadithi hizo. Walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, hizo hadithi au hayo masimulizi yaliyosimuliwa katika Qur'an ni masimulizi yanayothibitisha juu ya uwepo wa vitabu vilivyotangulia, wa tafsila kulla shay'in, na kupambanua juu ya kila kitu. Qur'ani imeeleza ubainifu wa halali na haramu, wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, na kwa hakika Qur'ani ni mwongozo na ni rehema kwa wale ambao watakuwa wanaiamini Qur'ani. Ayuha nnasu ibadallah, anasema kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fihim uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa hakika mmekuwa navyo nyinyi ruwaza njema kutoka kwa wao wale ambao Allah ametusimulia katika qasas alizotuelezea katika Qur'an, basi hao Allah subhanahu wa ta'ala amekusudia wawe ni ruwaza njema kwetu sisi, viigizo vyema kwetu sisi juu ya wao. Lakini kwa wale ambao wanataraji kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala na wanaitaraji siku ya mwisho. Ayuha nasi ibadallah, bilkhusus katika masimulizi aliyotusimulia Allah subhanahu wa ta'ala kupitia Qur'an, kwa munasaba wa masiku tuliyokuwa nayo, ni vema kuikumbuka historia ya Nabiiullah Ibrahim alayhi salam, kwa sababu Historia ya Nabiyullah Ibrahim alayhi salam ina mafungamano na mahusiano na siku tulizokuwa nazo hizi siku 10 za mwezi wa Allah Dhul-Hijjah. Ayuha nas ibadallah, tukiangalia historia ya Nabiyullah Ibrahim juu ya masiku haya tuliyokuwa nayo, tunakumbuka ya kwamba miongoni mwa ibada nyingi zinazotekelezwa katika masiku haya zinahusiana na historia ya Nabiyullah Ibrahim alayhi salam, kuanzia kujengwa kwa Kaaba, lakini kadhalika ibada ya kuchinja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameihusisha kwake katika masiku haya, hasa siku 10 ya mwisho au siku ya mwisho ya 10 ya masiku haya ambayo tuko nayo ya mwezi huu mtukufu. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kuhusiana na Nabiyullah Ibrahim, kuhusiana na vile ambavyo amefanya juhudi Nabii wa Allah Ibrahim juu ya kuipigania tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata Allah subhanahu wa ta'ala akatutaka sisi tumfanye Ibrahim alayhi salam kuwa ni ruwaza njema. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'ahu idh qalu liqaumihim inna buraa'un minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahim li abihi la'astaghfiranna laka wa ma amliku laka min Allahi min shay' rabbana 'alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Ayuha an-nas ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kuhusiana na nabii wake Ibrahim ya kwamba qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, kwa hakika mmekuwa nayo nyinyi ruwaza njema kutoka kwa Nabiyullah Ibrahim walladhina ma'ahu, na wale ambao alikuwa nao Ibrahim. Idh qalu, pindi waliposema kuwaambia watu wao, idh qalu liqaumihim inna buraa'un minkum wa mimma ta'buduna min dunillah, hakika yetu sisi tuko mbali nanyi kwa vile mnavyoviabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kafarna bikum, na kwa hakika tumevipinga vitu ambavyo mnaviabudu nyinyi. Wabada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha, na umedhihiri baina yetu au imedhihiri baina yetu na baina yenu uadui. Wabada ay wadhahara bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha, na umedhihiri baina yetu na baina yenu uadui kwa sababu ya yale ambayo wanayaabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyullah Ibrahim anadhihirisha juhudi aliyokuwa nayo katika kuipigania tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anadhihirisha uadui baina yake na baina ya makafiri wale ambao wanaabudia visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na anawatangazia uadui mpaka pale watapoacha kuviabudu hivyo vitu na wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pekee pasi na kumshirikisha na yoyote. Ndugu zangu katika imani, kupitia maelezo haya kwa aya hii iliyotangulia na nyinginezo zenye kushabihiana na aya hii, Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika anatueleza sababu ya mafanikio ya maisha ya mwanadamu katika dunia yake na akhira ni kushikamana na tauhid. Kana kwamba anatueleza vile ambavyo Nabiyullah Ibrahim alipata kufaulu katika maisha yake ya dunia na akhira kwa sababu ya kushikamana na tauhidi. Anaeleza Allah subhanahu wa ta'ala, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa, kwa hakika Ibrahim alikuwa ni umma. Na wanaeleza ahlu tafsir al-umma, umma ni kwamba al-imamu alladhi yuqtada bih, ni imamu ambaye anatakikana kuigwa kwa yale ambayo aliyokuwa nayo ya kuwaongoza watu katika kheri. Nabiyullah Ibrahim alikuwa ni mwenye kuwaongoza watu katika kheri, kuwatoa watu katika shirki na kuwapeleka watu katika tauhid. Nabiyullah Ibrahim ni umma. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa, alikuwa ni umma, kiongozi anayeongoza watu katika khair. Qanitan lillahi hanifa, alikuwa ni mwenye kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kujiepusha na mila zote za shirki. Anaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala, walam yakun minal mushrikin, Nabiyullah Ibrahim wala hakuwahi kuwa ni katika washirikina. Shakiran li an'amihi, alikuwa ni mwenye kuzishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim, Allah subhanahu Na alimuongoza kuendea njia iliyonyooka. Wa atainahu fid dunya hasana, na kwa hakika tulimpa yeye Ibrahim katika dunia yaliyokuwa mazuri. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na kwa hakika yake yeye Ibrahim, yeye katika akhira yeye ni katika waja wema. Ayuha nnas ibadallah, Ibrahimu alifaulu katika dunia, kadhalika amekuwa ni katika waja wema katika akhira kwa sababu ya kushikamana na tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma auhaina ilaik. Hii khitabu inaelekea kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ni yenye kuenea kwa umma wote wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema na tumekuteremshia wahi wewe ewe Muhammad, anittabi' millata Ibrahima hanifa, juu ya kufuata mila Ibrahim aliyakuwa ni hanifa, mwenye kujitakasa, mwenye kujiepusha na mila zote zenye shirki. Wama kana minal mushrikin, na wala hakuwa ni katika wenye kufanya shirki Nabiyullah Ibrahim. Ayuha nnas ibadallah, aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah wahdah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ayuha nnas ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika ayati zilizopita ya kwamba siri ya mafanikio ya mwanadamu katika akhira kadhalika na dunia yake ni kushikamana na tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na shirki. Na tumeona jinsi ambavyo Nabiyullah Ibrahim alifanikiwa na kufaulu katika dunia na akhira kwa sababu ya kushikamana na tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nas ibadallah, maal asaf katika jamii tulizokuwa nazo ni kwamba watu wameacha kufuata mila ya Nabiyullah Ibrahim, wanashikamana na yale ambayo hayakuthibiti katika Uislamu, wanashikamana na shirki, wapo katika maasi, wameacha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo hili la kuachana tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala hudhihirisha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haipendi au haipendi jamii yenye kushikamana na shirki, yenye kushikamana na maasi, wakaacha kumwabudu Allah pekee. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza ya kwamba kushikamana na shirki ni miongoni mwa kuondoka kwa baraka, miongoni mwa kuondoka kwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala katika jamii. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, walau anna ahla alqura, na lau kama watu wa miji wangeamini na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama watu wa miji wangeamini wakashikamana na tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, tungewafungulia wao baraka nyingi zitokazo mbinguni na ardhini. Allah subhanahu wa ta'ala huteremsha mvua kutoka mbinguni, kadhalika huotesha mazao kutoka ardhini. Hizi ni baraka ambazo wanadamu wanahitajia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema walakin kadhabu, lakini watu wa miji wamekadhibisha, wameiacha tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya shirki na maasi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faakhadhnahum bima kanu yaksibun, na kwa hakika tunawaadhibu hao kwa yale ambayo wanayachuma. Ayuha nnas ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anaweka bayana katika Qur'ani ya kwamba kuacha kumwabudu yeye pekee ni sababu kwa wanadamu kuishi maisha ya dhiki, kuishi katika madhila, kuishi katika changamoto na maradhi ya kudumu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walanudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbar la'allahum yarji'un, tutawaonjesha wao adhabu ndogo ndogo kabla ya adhabu kubwa, ili wapate kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaeleza Ibn Abbas radhiyallahu anhu katika hii aya anasema, walanudhiqannahum min al'adhabi al-adna, ay masaibu dunya wa asqamaha wa bala'uha mimma yabtali Allahu biha Ibad hatta yatubu. Allah subhanahu wa ta'ala atawaonjesha waja wake masaibu ya kidunia, mitihani ya kidunia, na atawaonjesha maradhi na mabalaa katika yale ambayo anawajaribu, anawatahini waja wake mpaka waweze kutubia. Ayuha nas ibadallah, baada ya kuacha tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala na wanadamu wakashikamana na maasi, Allah anawaonjesha adhabu na nia na makusudio ya kuwaonjesha adhabu ili waweze kurejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nas ibadallah, kwa hakika tunashuhudia katika maisha yetu tuliyokuwa nayo mitihani, madhila pamoja na changamoto zilizotofautiana katika maisha yetu. Allah anatupitisha katika njia hiyo ili tuweze kurudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Sambamba na hayo na mitihani tuliyokuwa nayo ni pamoja na kupanda bei katika bidhaa. Anaeleza Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema ghala as-si'r ala ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, faqalu, maisha yalikuwa juu, bidhaa zilipanda bei katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakasema masahaba kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sa'ir lana, ye Mtume, tupangie bei sisi, tupangie bei ya bidhaa, kwani bidhaa zimekuwa za juu, hatuwezi kuzifikia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allah huwa al-musa'ir al-qabidhu al-basitu ar-razzaq, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye mwenye kupanga bei ya vitu, na yeye ndiyo al-qabid, ndiyo mwenye kuzuilia riziki za waja, na yeye ndiyo huwa al-basit, na yeye ndiye mwenye kuzikunjua riziki za waja, lakini pia ar-razzaq, na yeye ndiye mwenye kuwaruzuku waja wake. Anaendelea kusema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema inni la arju an alqa Allah wa laysa ahadun minkum yutalibuni bimadhlimatin fi nafsin wala mali, hakika yangu mimi nataraji kukutana na Mola wangu, nataraji kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa hakuna yeyote kati yenu nyinyi mwenye kunihitajia mimi kwamba nimemdhulumu katika nafsi yake au mali yake. Ayuha nasi ibadallah, katika yale tunayojifunza katika hii hadithi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza ya kwamba gharama za maisha kupanda ni sababu au hutokana na maovu wanayoyafanya wanadamu, na kuliondosha hilo ni kurudi wanadamu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda kumuomba maghfira, kwenda kumuomba msamaha, kufanya istighfari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ili waweze kurejeshwa katika hali ya kawaida na urahisi wa maisha ambayo wanauweza na kuumudu kulingana na jamii waliokuwa nayo. Na ndio maana akasema alipoombwa kupanga bei ya vitu, akasema Allah ndiye mwenye kupanga bei, kwa maana waja wataporudi kwa Allah wakamuomba msamaha, Allah atawarahisishia katika maisha yao na atawawekea katika maisha watayoyamudu. Lakini kadhalika jambo la kupanga bei ya bidhaa haliendani na kiongozi, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajiepusha nalo, akalinasibisha moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anaweza kupanga bei ya bidhaa kwamba sukari isiuzwe chini au juu ya shilingi 1000, lakini si wote wenye kuidiriki shilingi 1000. Bado kuna watu hawatoweza kuipata hiyo 1000, ikawa wao pia wamedhulumiwa katika hilo. Lakini yule mwenye kuuza akipangiwa kuuza sukari shilingi 1000, je, itampa faida na kuendelea na biashara yake? Huenda akapata hasara juu ya bei iliyopangwa na mtawala, ikawa ni sababu ya mtawala kufanya dhulma kwa yule mfanyabiashara. Ayuha nnas ibadallah, jambo la kupanga bei juu ya bidhaa limenasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ndiyo mwenye kuyarahisisha maisha kwa waja pale waja wake wataporudi kwake na kumtegemea yeye pekee, wakajiepusha na shirki. Asema Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyosimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu ya kwamba man akthara min istighfar, yule ambaye atakithirisha katika istighfar, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin farajan, atamjalia yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika kila lenye kumtilia uzito, katika kila Kumhuzunisha atampa faraja. Allah subhanahu wa ta'ala ameliahidi hilo. Lakini kadhalika wa min kulli dhiqin makhraja, lakini pia atamjalia katika kila lenye kumtilia uzito, kadhalika katika kila lenye kumbana, katika kila dhiki atampa makhraja, atampa njia ambayo atajinasua katika ile dhiki aliyokuwa nayo. Warazakahu min haythu la yahtasib, na atamruzuku yeye, ataipata riziki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika namna ambayo haitarajii. Ayuha nnas ibadallah, ayuha nnas ibadallah, kwa haya tunayoyapitia katika maisha yetu juu ya changamoto na ugumu wa maisha tuliyokuwa nao, basi Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka sisi turudi kwake, tufanye istighfar na tutegemee na kutarajia kwake tu, basi na kumshirikisha na yoyote. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salat.